Kwa umoja na uzalendo.
In a bold statement today, government spokesperson Isaac Mwaura has urged Kenyans to avoid airing the country's internal disputes on international platforms, calling such actions unpatriotic.
Ningependa kuwarai Wakenya wenzangu, wengine wanaanza kuandika hizi barua huko, barua pepe, wakienda kushtumu serikali katika asasi za kimataifa. Haitokufaidi wewe Mkenya. Ni vizuri hata kama tuna tofauti zetu za hapa nchini, lakini katika kiwango cha kimataifa tuonyeshane kwamba tupo pamoja. Wengine hata wanaanza kusema kwamba wageni mashuhuri wasije kutembelea nchi hii. Itakufaidi nini wewe Mkenya kwamba unasema kwamba yaani huienzi nchi yako?
According to Mwaura, portraying Kenya negatively abroad damages both the nation's foreign relations and its appeal to international investors, a key factor in government's effort to create jobs for citizens.
Hamna nchi yoyote ambayo haina tofauti zake. Hamna nchi yoyote ambayo haina pengine dosari kidogo kidogo, lakini unakuta kwamba tukiungana tunasonga mbele kwa pamoja.
Mwaura stressed that such negative portrayals not only hurt the country's diplomatic ties, but also put the welfare of Kenyans living and working abroad at risk, urging citizens to adopt constructive dialogue in resolving internal issues and to protect Kenya's dignity on the global stage.
When we go and negotiate with the countries like Germany, and we are able to have Kenyans go and live abroad, and they are making money and they are able to support their families, it benefits all of us. When we make agreements with the country like Netherlands, having the monarchy there visiting here is a great thing. So let's just agree that sometimes we'll have differing opinions, but not to the extent of sabotaging a national interest out of popular public opinion that may just be momentary.
The spokesperson also reaffirmed the Kenya Kwanza regime's commitment to engaging with all citizens and stakeholders to address concerns and strengthen national unity. He assured the international community that Kenya remains transparent and committed to overcoming its challenges.
Na kwamba Mkenya awaye yote yuko salama kuishi hapa. Kuna wengine wanaanza kusema tetesi kwamba kwa nini watu kutoka nchi za kigeni inasemekana wanashikwa, sijui wanatekwa nyara. Lakini serikali ingependa kutoa hakikisho kwamba kila Mkenya awaye yote yupo katika njia nzuri na kulindwa kuzuri kutokana na asasi zetu za kiusalama.
This comes after an escalating myriad of abductions, including over 300 emails sent to the Dutch government calling for the cancellation of the Dutch royals' visit to Kenya, as well as the recent abduction of Tanzania media editor and human rights defender Maria Sarungi at Chaka Place in Kilimani, Nairobi. Despite these concerns, the Dutch Ministry of Foreign Affairs confirmed that the royal visit will go ahead. The Dutch Royal Palace had earlier stated that the primary aim of King Willem Alexander's visit is to foster new partnerships and strengthen existing ones with Kenya. Innocent Ogaro, K24 TV.